Kwanza ninachojivunia cha kwanza, tunakaa vijumba vya urithi. Ehe, hatulipi kodi mjini sisi. Tunawashukuru wazazi wetu. Uongo ndugu yangu? Tunachowashukuru ndugu zetu, wazazi wetu, hela zao wajalia chips, wametutengenezea vijumba japokuwa wametangulia mbele za haki, ila tunavimba mjini. Si unaelewa?
Na kuna wale ambao wanarogea shughuli hivi, yaani huku napo watu wanarogea shughuli.
Naroga muda wote. Yaani ndugu yangu ile siku jambo langu mama hatari, waganga kumi kumi, wale wa njia panda vinazi ka. Sasa ni aibu ndugu yangu. Sasa sitajua ninawaka. Wale kuniambia mama oga, mama kwa ndio shughuli yangu ya mwaka huu ile mwezi wa 3, mama fanya kama mnazuma. Mama mpaka nilikuwa nachoka muda mwingine mpaka nasusa. Kiwezekana naambia mama yangu naomba chukua hilo jiko niwekee ndani. Mama kirudi saa 6 mama anachukua na mafuta yangu ya taa. Kile pale mwa cha, kimaliza mama anajifukiza. Ukimaliza hapo mama ukaoga. Ukimaliza hapo ni jifikia na mama oga kwa mikono, jitie unavooga kwa mikono mama unavyojimwagia, lakini mtu unakaza imadi mambo yako aende.
Shughuli hiyo.
Yaani mimi ndo naloga ganga zangu 10.
Wewe una waganga wangapi?
Mimi kusema kweli na waganga watatu. Ila waganga wangu wote wanaweza. Na wakinisimamia kwenye majambo yangu yanaenda lane lane.
Sawa babariki. Una miaka mingapi na waganga mpaka sasa hivi?
Yaani tangu nianze kujihusisha kwenye mambo ya mashughuli na miaka si chini ya 7.
Na upo na waganga wako wale wale wale.
Na nipo na waganga wangu wale wale kwa sababu nawaamini, ndio maana sihangaiki na waganga wengi.
Mimi ndugu yangu kila siku kama nguo. Kiambia leo kuna mganga mwingine anaweza mimi nika. Kwa mimi anaweza shida zangu. Kutoa kila changu tu.
Unaenda kwa mganga.
Kuna mdada mmoja huyo anakaa huko, dada Gaucho. Shughuli yake ananijua. Yaani ananijua kama yani mimi sitaki shughuli yako iharibike bado ukataka sababu kwa sababu mitunzo yako imeharibika. Nataka roho yako tumapigwa mbio aende moyo. Na mama la mganga awasha mvua kwa ufa. Mama mganga uzime riziki lizimwe. Wa. Mama muda wote roho juu juu poda mama inafutika muda wote roho juu juu kana kula tambi za kichwa. Sasa shida zangu mimi loko tu.
Na shughuli iliharibika kweli.
Muda wote mama kama kupa, nani kuku amenyeshwa na mvua.
Mambo vipi, mambo ni aje mfuatiliaji wa Lokoma na Kitaa? Kama tulivyosema, Lokoma na Kitaa mtaa kwa mtaa, na sasa hivi tumefika huku mtaa wa nini unaitwa? Mtaa wa Mondo huku Buguruni, na nimekuja hapa kukutana na rafiki yangu. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
MD Dresa.
Ehe, MD Idrisa. Wewe ndo konta wa mtaa huu.
Yes.
Una baya.
Sina baya wala sina shida.
Sasa kuna issue hapa, watu wengi wanadhani labda haya mambo ya shughuli ndo wanafanya mpaka watu wanaokaa sehemu za uswahilini kuto kuendelea. Hivi kuna ukweli gani?
Sio kweli. Yaani shughuli si ndo kula yetu, shughuli ndo kufanya mambo yetu. Mtu anajenga, anapambana kwa sababu ya shughuli.
Mtu anajenga anapambana kwa sababu ya shughuli.
Kwa sababu ya shughuli, unajikuta ushatunzana mitunzo kama yote, na unafanya shughuli yako, watu wakikuitika, na unapata hela zako, unafanya mambo yako. Lakini sio kweli, kuna watu yani shughuli zinaangamiza unajua wao wenyewe. Hawana akili. Mtu mwingine anafanya shughuli kama hapo anaenda labda kunywa pombe, sija anaenda kwa kufanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini ukiwa na shughuli na maendeleo, basi shughuli itakuwa nzuri.
Ehe, kwa hiyo mfano sasa ukishaenda kumtunza mtu, pesa zikakuishia, unarudishaje zile pesa?
Unapambana. Unapambana, kazi zipo nyingi. Yaani ukijua, yani binadamu ukiwa na pumzi, yani ukiwa na pumzi ukiwa unajua kujitegemea, fanya kivyovyote mradi upate hela. Yaani fanya kivyovyote mradi tu upate hela. Yaani utafutaji wa hela ni upo mwingi. Wewe mwenyewe na juhudi zako tu.
Kwa hiyo yale mambo ya kwamba watu wanachukuliwa vitu kwa sababu tu anaenda kumtunza fulani mwenzake hajamrudishia tena, nginja nginja hadi kwenda kusutana.
Sio kweli. Kama mimi tarehe 4 nilikuwa na shughuli, tarehe 5 nilikuwa na shughuli, tarehe 6 jana nilikuwa na shughuli. Hapa leo ndo tumepumzika, leo tunalala. Yaani tarehe zote na zote tumepeka mitunzo na zote tumeenda. Mbona hatujafanya chochote? Ukiwa na shughuli unatakiwa ujue na kitu cha kutafuta hela. Sasa utafanya shughuli afu hela huna.
Au ndo mtu anafanya shughuli kumbe pesa hana, mwisho wa siku ndo mabifu.
Ndo mabifu anatafuta sababu anakununia tena imadi asikurejeshe mtunzo wako. Ila mtunzo wangu mimi unatoa wa moto. Mtunzo wangu mimi wa moto ndugu yangu utautoa.
Mtu ashaye kudhulumu mtunzo wako.
Wapo kibao wananijua lakini. Yaani wanajua kesho asubuhi nipo kweli nipo mlangoni kwao. Yaani wanajua kama mimi Mandonga. Sio shida zangu michezo ya kupigana. Napenda kupigana kuliko chochote. Oh, ogope.
Kwa hiyo mtu huku na huku kaja kukuzingua, umemtunza hataki kukurudishia.
Utaenda mpaka serikali ya mtaa anakulipa na bukubuku, lakini hela yangu itarudi.
Mfano shughuli ya jana sasa umetunza shilingi ngapi?
Shule ya jana nimetunza 200,000.
Ambapo wewe unategemea kurudishiwa shilingi ngapi?
400,000.
Hivi imekaaje hii?
Ndo michezo ya watoto wa mjini. Ushaamua kwa mtoto wa mjini kwa mtoto wa mjini. Sasa unajitaja mtoto wa mjini unapokea hela za wenzako afu unashindwa kulipa. Yaani kwa tu sisi hela yetu kama tumekopesha nini? Mkopo kaosha damu. Akupa mwaka mwezi huu, miezi mingapi kwa na jambo ilete. Hela yako utavoimisi vyovyote, unavaa hata shughuli yako hata unasema na leo nataka nicheke leo natimiza miaka bibi yangu kufa, imadi shughuli yako, imadi hela yako irudi. Kwa Wewe lako unavyoimisi fanya chochote madi lako irudi.
Kwa watu wengine wanatunga hadi shughuli za uongo.
Madi lako irudi, si umeimisi. Sasa ushaitoa hela yako, umeitoa, una shughuli yote, una bahati ya kuolewa, una birthday, una riziki ya kufanya nini? Unaipataje hela yako? Ndio unavyofanya shughuli yote. Naweza kufanya shughuli jamani, leo nimefurahi tu leo, nimepokea hela mchezo, hela yangu imedi irudi.
Nisikia kucheka.
Leo najisikia kucheka.
Sherehe.
Shughuli ya kucheka, madi pesa yangu irudi. Utaipataje pesa yako jamani? Kuolewa mpaka ukavunje nazi. Ufanye shughuli yoyote, hela yako kimisi unafanya shughuli yoyote. Na sisi watoto wa Uswahilini tushazoea. Kimisi hela yako unaliandaa shughuli yote. Ni mradi tu hela yako irudi, ukimisi hela yako.
Kama jana ilikuwa shughuli yani.
Kama jana ilikuwa birthday. Mtu mzima.
Na ni siku yake ya kuzaliwa kweli au ametunga?
Atajua mwenyewe, lakini si mradi tumempelekea mitunzo yake. Atajua yeye.
Ambapo wewe unategemea kurudishiwa mtunzo wako ulipo.
Mimi jambo langu mwezi wa pili. Inakuwa mwezi wa pili ila tarehe bado. Hiyo jambo langu mtoto wa dadangu namcheza. Watu wajiandae sasa.
Na uhakika Lokoma TV tutaalikwa, maana haya ndo mambo yetu.
Sio shida zangu, yani lazima muwe live. Kwa hiyo yani kuanzia Buguruni Vingunguti, yani mimi ndo rais wao. Sio shida zangu. Rais MD9, Anko Mashavu, omba omba akishua.
Basi sawa dada. Dada, shikamoo.
Marhaba, mambo.
Poa. Sasa dada, hapa kuna issue. Si nini ni Lokoma na Kitaa, tunapita kitaani tunaongea. Kuna hii issue ya kutunzana, mabifu yanakuwa mengi kisa kutunzana. Unaenda kutunza kumbe hali yako ya upupu, ukijikuna unatoka unga, mwisho wa siku kurudisha uwezi, kinachofuata mabifu. Imekaaje huko?
Hiyo asilimia kubwa imekaa kwa wale wababaifu. Lakini mimi nasema yani raha ya kupewa mtunzo, basi siku ya siku mtu anapokuwa jambo lako uirudishe. Na ndio maana nasema kula na kunya. Sasa so mimi nihangaike na shida zangu, nipambane, nile mrenda nikuletee mtunzo, siku ya siku silete mtunzo wangu, sema kweli bifu litakuwepo.
Hivi inatokeaga mtu unajinyima kula mradi tu ndo kamtunza mwenzako?
Mtoto wa mjini haogopi shughuli, fanya ufanyavyo, usile, usikae, usilale. Sometimes wengine hawalali mpaka sehemu pazuri. Wanahangaika, wengine hawalali mchana na usiku. Tafuta mtunzo upeleke. Sasa mimi sasa nishangaika, nishakaa, nishalala njaa, nishakula mlenda. Nimepambana, nimekuletea mtunzo. Unafikiri siku inafika jambo langu ndo sikuoni na kuwaje? Hilo bifu litakuwa, yani litakuwa sijui bifu la aina gani kusema kweli, halielezeki.
Hivi ushawahi kudhulumiwa?
Kwa Uswahilini shughuli yangu kudhulumiana kawaida, tushadhulumiwa sana. Tena sana tu.
Hebu tupe story moja ya mtunzo wako ambao ulidhulumiwa.
Mimi mtunzo wangu kusema kweli kuna mtu alishanidhulumu kama 150,000. Shampelekea, tena nilimpelekea mzigo na mimba kama miezi 4. Ila sijaweka kwa ajili ya kwenda kujifungulia, nimempelekea yeye. Na kama unavyojua sasa hivi kila kitu hela. Alafu mwisho wa siku na jambo langu mtoto wangu atoka 40 kalikimbia. Mimi kusema kweli nimemaliza jambo langu nimemtia mwanangu mgongoni mpaka kwake. Hadi serikali za mitaa tumefika. Kujisemea ndugu yangu hapo rais, hata bukubuku tumelipana lakini mtunzo wangu umeisha. Mimi ukimbii na mtunzo wangu.
Na hapo ilibidi akurudishie shilingi ngapi kwenye ile laki na nusu?
300,000.
Kwani hii system ya kwamba ukipewa 50,000 inabidi urudishe 100,000 imekaaje? Nani alianzisha?
Hiyo sema kwetu tumeanzisha sisi wenyewe. Wenye hizo biashara za mitunzano. Ndio tumeianzisha wenyewe. Hajaiweka serikali wala hajaikwa nani wala nani wala hiyo, tumeanzisha sisi wenyewe tu wenye hii tabia ya mitunzano. Kwamba mtu akikupa 50 basi urudishe laki. Kama mtu akikupa 200,000 basi urudishe 400,000. Hiyo system tumeweka wenyewe kusema kweli. Na tunaipenda na unajua kwamba mimi sasa nikikuletea Lokoma TV nishakupa 300,000 yangu, basi ujue siku nitapokuwa jambo langu 600,000 ije lele.
Na sio kwamba mnapangiana kwamba mimi nitakugea 200,000 na wote nitakugea 400,000.
Hiyo surprise siku ya siku ndo utaona kwamba nimekupa bei gani.
Mtu anaruhusiwa kukataa?
Kukataa unaruhusiwa. Au labda kama hivi mimi simekupelekea mtunzo, nimekupa 400,000, uwezo kurudisha 400,000 huna. Baadaye unarudisha labda 300,000. Ndugu yangu mimi 400,000 siwezi kurudishia wewe 800,000. Kwenye 400,000 300,000 chukua, utanidai laki. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa nitakuletea 200,000. Ipo hivyo. Unaruhusiwa. Lakini kama ukiwa tamaa na hela yangu umeng'ang'ania 400,000 yangu, kesho na kesho kutwa nafanya jambo langu 800,000 naitaka. Sijui unaelewa. Ipo hivyo, wengine hatuna shughuli asubuhi na jioni. Kama ndugu yangu hapa. Tumefanya shughuli yake mwezi wa 3 mwaka huu, tunakuja kufanya mwakani mwezi wa 2. Sasa masiala nishakupa mwezi huu wa 9. Mpaka mwakani mwezi wa 2 huna mtunzo wa kunirudishia. Kama sio kunitafuta lawama kitu gani?
Kwa hiyo wewe ulishakwenda kukopa hata huko kwenye mikopo ya kausha damu huko?
Hapana, sijawahi kukopa kusema kweli. Mimi mwenyewe kama mtoto wa kike, kama mtoto wa mjini napambana.
Unawezaje sasa kumudu kurudisha mitunzo ya watu?
Kwanza ninachojivunia cha kwanza tunakaa vijumba vya urithi.
Hatulipi kodi mjini sisi. Tunawashukuru wazazi wetu. Uongo ndugu yangu? Tunashukuru ndugu zetu, wazazi wetu, hela zao wajalia chips, wametutengenezea vijumba japokuwa wametangulia mbele za haki, ila tunavimba mjini. Si unaelewa? Na mimi hela yangu, yani wapangaji wapo wanategemea mama nyumba yao nipo.
Kwa hela yako yote?
Kwa hiyo nitashindwa kwenda kutunzana? Nafanya kazi asubuhi, mchana, jioni, natafuta hela, nitakosa kucheza hata michezo hata bukubuku ili mradi nimpeleke mtu fulani mtunzo. Naweza, ipo hivyo.
Sasa watu wanasema kwamba wewe unaishi labda kwenye nyumba ya urithi kwa sababu unashindwa kuendelea kujenga nyumba yako kwa sababu ya mitunzano.
Kukaa nyumba za urithi sio kusababisha mtu kose kwenda kujenga. Na ndio maana nakwambiaje, shughuli biashara. Sasa hivi shughuli biashara, kuuza kijola biashara. Sijui unaelewa? Kwamba kama sasa hivi mtaani tuna system yetu, mtu akifanya shughuli anajiwekea mwenye bei anayotaka kijola. Sio kama zamani eti kijola sio 7,000, sio mimi naweza nikafanya jambo langu kuambia kijola 25 na watoto wakakata. Sasa vijola 25 na watu wangu 200. Tofali ngapi nishanunua? Na watu 200. Kwenye kila kijola cha shilingi 6,000 mimi nimekiuza 25. Nimepata bei gani? Hela ndefu. Kwa watu 200 na shilingi ngapi? Kwa hiyo sisi kwamba sio kila siku tuanze kujenga. Sisi tutafanya mashughuli yetu, buba mtunzo wetu hapa, mtu tena sehemu ya utajenga. Na ndio maana tuna shughuli asubuhi na jioni, ila kama sasa hivi ndo tunawaluga. Mtu kafanya kishughuli chake 200,000 tunapeleka. Mtu akifanya hivi tunapeleka. Najua siku ya siku utafanya sie mambo yetu, basi ujue kama vijumba vitasimama. Ipo hivyo.
Na kuna wale ambao wanarogea shughuli hivi, yaani huku napo watu wanarogea shughuli.
Naloga muda wote. Yaani ndugu yangu ile siku jambo langu mama hatari, waganga 10 10 wale wa njia panda vinazi ka. Sasa ni aibu ndugu yangu. Sasa sitajua ninawaka. Wale kuniambia mama oga mama kwa ndio shughuli yangu ya mwaka huu ile mwezi wa 3 mama fanya kama mnazuma. Mama mpaka nilikuwa nachoka muda mwingine mpaka nasusa. Ikiwezekana naambia mama yangu naomba chukua hilo jiko niwekee ndani. Mama kirudi saa 6 mama anachukua na mafuta yangu ya taa. Kile pale mwa cha ukimaliza mama anajifukiza. Ukimaliza hapo mama ukaoga. Ukimaliza hapo ni jifikia na mama oga kwa mikono, jitie unavooga kwa mikono mama unavyojimwagia, lakini mtu unakaza imani mambo yako aende.
Shughuli hiyo.
Yaani mimi ndo naloga ganga zangu 10.
Wewe una waganga wangapi?
Mimi kusema kweli na waganga watatu. Ila waganga wangu wote wanaweza. Na wakinisimamia kwenye majambo yangu yanaenda lane lane.
Una miaka mingapi na waganga mpaka sasa hivi?
Yaani tangu nianze kujihusisha kwenye mambo ya mashughuli na miaka si chini ya 7.
Na upo na waganga wako wale wale wale.
Na nipo na waganga wangu wale wale kwa sababu nawaamini, ndio maana sihangaiki na waganga wengi.
Wewe waganga?
Mimi ndugu yangu kila siku kama nguo. Kiambiwa leo kuna mganga mwingine anaweza mimi nika. Kwa mimi anaweza shida zangu. Kutoa kila changu tu.
Unaenda kwa mganga.
Kuna mdada mmoja huyo anakaa huko, dada Gaucho. Shughuli yake ananijua. Yaani ananijua kama yani mimi sitaki shughuli yako iharibike bado ukataka sababu kwa sababu mitunzo yako imeharibika. Nataka roho yako tumapigwa mbio aende moyo. Na mama la mganga awasha mvua kwa ufa. Mama mganga uzime dhikri zimwe. Wa. Mama muda wote roho juu juu poda mama inafutika muda wote roho juu juu kana kula tambi za kichwa. Sasa shida zangu mimi logo tu.
Na shughuli iliharibika kweli.
Muda wote mama kama nani kuku amenyeshwa na mvua. Kwa sababu ile mvua mama muda wote amesimama pembeni nasikia baridi. Sasa shida zangu michezo ya kulogana tu. Sasa shida zangu. Na nikijua unaniloga. Ai. Mtaa mzima ananijua. Sio shida zangu mtoto mdogo bado shida sio ajiwo lakini naamsha. Yaani wananijua. Kitoto cha 2000 na balaa.
2000 na ngapi?
Kitoto cha 2000.
2000 kamili? Huna baya.
Sio shida zangu najua waganga mimi hata nikipigwa kuna mganga mtu ala ananiambia wewe chukua jina langu hilo niangalie vipi fanya mambo yangu nisomee dua kwa ulipo. Sio shida zangu waganga tu. Ananielewa vizuri.
Au waganga unalogaga shughuli tu au unaloga hata mwanaume?
Asilimia kubwa tunalogaga shughuli. Hata mwanaume ukimpenda unamloga.
Ya nini wewe ujitese?
Si ndio biashara yenyewe sasa hivi, unamloga mwanaume upate maokoto, maisha mengine yaendelee. Hivyo shughuli kama hivi ushampata mwanaume kidogo unamuelewa maokoto, utakosa kumloga ili mradi upate ufanye shughuli kila siku. Sisi tunaloga, tunaloga kweli kweli. Ipo hivyo na tunaloga waume zetu wa peke yetu hadi mume wa mtu akitushobokea, wote tunaloga.
Mume wa mtu kutwa kucha mlangoni.
Ai.
Nalogaga mpaka nachanganyikiwaga. Yaani dawa muda mwingine nasahau.
Unasahau masharti.
Nasahau muda mwingine. Nishaambiwa dawa hii kunywa mimi ndo naoga. Labda utajua huko huko. Ninapopenda michezo ya kuloga muda mwingine mpaka akili yangu inakuwa nasahau. Sasa jamani dawa muda mwingine nikienda kwa mganga naambia ni maelezo, kienda hapa kachukue dawa, kafanye hivi, kachimbie shimo, naambia mganga stop, subiri kwanza. Namba hiyo peni yako na karatasi. Nianze kuandika.
Ndo naandika tena haya, kenda pale vunja nazi, geuka mbele nyuma nyuma nini, ndo kaenda pale na kifuko changu mama, kaenda pale mimi kana soma ni dua.
Masharti yote kwa pamoja.
Akikata changu huko mama na nini. Ganga kimadhabu kinazi ka. Sio shida zangu za kuloga mpaka nasahau waganga nilikuwa nao.
We. Hivi hiyo issue sasa ya kulogana kuhangaika kwenye shughuli hivi ndio inasababisha mpaka wanawake wengi wa Uswahilini hawaolewi.
Unawasha.
Mwenzangu kutokuolewa mtu, yaani tuseme sio riziki yake, sio riziki yake ndogo. Lakini sio eti shughuli sababishe mtu asiolewe, huyo riziki yake ndogo.
Wewe ushawahi kuolewa?
Nimeolewa shughuli yangu na hapa nipo nataka niolewe.
Tena.
Nimeolewa ndoa wezi mbili. Ndoa yangu ya kwanza nimeachika, ndoa yangu ya pili ndio babake huyu mtoto unavyoona amefariki, nimeachwa na mimba miezi mitatu. Na ndo kuna kindoa kingine kinakuja na mashughuli yangu hivi hivi ninayo.
Bahati unayo.
Yaani ndio maana nakwambia riziki na bahati.
Na waganga.
Na waganga dada, hapo kwenye waganga hapo ndo kila kitu. Yaani na waganga shughuli yangu. Mganga wangu anaweza. Sijachelewa kuchoma dawa hata siku moja. Sijachelewa kuchoma.
Saa 12 kamili.
Yaani nikiambiwa saa 12 kamili mimi saa 9:30 nishaanza kuviandaa vitu vyangu. Saa 12 kasoro dakika 6 mimi nishaanza kulipua. Ile saa 12 kamili mimi nishamaliza kila kitu. Yaani mimi namuwahi mganga, sio mganga niwahi, sichelewi kuchoma dawa.
Ndio maana ndoa tatu sio shida zako.
Yaani sio shida zangu. Na shughuli ninafanya asubuhi, mchana, jioni.
Kufufuka naye tu. Akipata kufufuka naye mmoja ndo ya nini? Akifufuka naye tu. Akipata kufufuka naye mmoja cha kubimbi wake au kufanana naye basi huyo kwenda. Anatafuta sababu talaka zake tatu umpe, niache nifanye mambo yangu, nifanye shughuli.
Basi mimi nasubiri mkiwa na jambo lenu lolote, Lokoma TV mtaa kwa mtaa. Lokoma na Kitaa tunakuja hadi kitaani, tunataka kualika.
Sijali. Si jambo letu kwanza first one. Yaani yetu si mwaka ujao, mwakani tunaanza na jambo la Nkomashavu hapo, rais anaitwa MD Idrisa, pambe yangu mwenyewe, ndugu wangu wa siku zote. Mguu kwa mguu mimi na yeye mpaka motoni mpaka peponi. Tutaanza jambo hilo. Kwa hiyo jambo hilo litapokuwa lipo live, basi Lokoma TV lazima mtakuwa live na nyinyi.
Si sawa, asante dada.
Ile jambo langu ile mwezi wa pili fanyeni kama mazungu. Mjomba kama mjomba anafagia uwanja kwanza.
Wewe?
Yaani nataka niiteke Vingunguti na Buguruni. Yaani live lazima muwepo. Alafu kwanza hapo ukumbini.
Wewe?
Sio shida zangu, kitoto cha 2000 lakini wananielewa.
Na mimi nataka yale mambo ya watu wenye husda na nyie, watu wenye mabifu au nataka tuwafuate mtaa kwa mtaa tuwaulize wanaogopea nini?
Kwanza wanatuogopa. Kwanza kuja kwenye shughuli mama akimaliza kutunza tu wanakimbia. Wanasema huyo mtu akiingia kati akianza kutamba si maneno watu choma roho, ndio wanavochukua boda boda kama Sandeo kama Krish Nduki. Yaani wanatuogopa hatari. Yaani wanatujua vitoto vya 2000 tukiingia pale tunapoamsha.
Basi sawa, MD Idris mwenyewe umepoa, huna baya.
Kwa shida zangu.
Anko Mashavu.
Kwa mashavu ni mmoja tu, omba omba akishua. Yaani omba omba.
Na udugu wako kufa na kuzikana motoni hadi
Mguu kwa mguu mpaka motoni mpaka peponi.
wote.
Mimi na ndugu wangu.
Hamna baya. Lokoma na Kitaa tumefika kitaani huku MD Idris, huku dada yake pambe yake mwenyewe. Jamani, mambo ni moto.